Katika Bunge la Maisha leo ni Thursday, na ikifika Thursday kama kawaida tunakuwa na waheshimiwa kutoka katika Miss President, kipindi ambacho huwa kinaenda hewani leo kuanzia saa 2 mpaka saa 3 katika runinga ya KTN. Ni kipindi ambacho ndugu zetu ama dada zetu hapa nchini Kenya wako pale vile katika ile hali ya kung'ang'ana kushindana, na ni kipindi ambacho kinawanoa dada zetu hapa nchini Kenya katika masuala ya uongozi. Maanake unajua tena kwa hivi sasa mwanamke hapa nchini Kenya amesema kwamba ni lazima ile nafasi yake ya uongozi apatiwe, ni lazima kwamba ajitokeleze na kuhakikisha kwamba amechukua ile share yake katika uongozi. Leo pia niko na mmoja wao ambao pia yuko katika Miss President hapa nchini Kenya ambaye anaitwa Mheshimiwa. Nikwambia kwamba kwa sababu ni waheshimiwa, huyu ni rais bwana. Anawania kikiti cha urais pale katika hili shindano la Miss President, anaitwa Frances Mutahi. Karibu sana katika studio zetu za Radio Maisha.
Asante sana.
Good morning, huh? Otherwise?
Otherwise tuko poa.
Ehe.
Nyeri tuko sawa kabisa.
Okay.
Nasikia tuko na opportunity ya kutengeneza 9.2 trillion kutoka kwa bangi.
Ehe. Okay.
Sijui, lakini tunajaribu. Tuko tu.
Hiyo utaniambia hiyo idea unaiona? Opportunity ya kutengeneza 9 9.2 trillion.
9.2 trillion. Na tupo tu.
Yaani kwa ufupi, Nyeri mnaweza kumaliza madeni yetu yote.
Kabisa. Na mwaka moja.
Ushaona hapa nchini Kenya.
Ndio.
Okay, ingawa Wanjigi amesema kwamba hatuna deni, ni siasa tu za watu kutaka kufanya siasa tu za watu tu kutaka kulaghai na kula pesa Kenya. Do you believe kwamba you don't have any deni hapa nchini Kenya?
Jimmy Wanjigi nimemsikiza na amesema kwamba hata dunia ina deni yetu ya trilioni 1, na hilo ni jambo ambalo
Ndio. Ay, yaani kidogo
linanitia shauku. Hatuelewi ametoa limetoka wapi? Sijui sasa.
Maanake kila siku tunaambiwa kwamba tuko na deni, tuko na deni, limepotelea upande gani?
Ndio.
Madai ya Jimmy Wanjigi. But anyway, katika Miss President kwa hivi sasa tuko katika wiki ya tano.
Ndio.
Na katika hii wiki ya tano 12 tayari wameenda nyumbani, yani 12 tayari wameaga ili shindano la Miss President.
Ndio.
Tuseme kwa hivi sasa wamesalia kama 36, na katika 36 wewe ni miongoni wao ambao wamesalia bado katika Miss President. Unaona utatoboa hii wiki? Unaona kwamba leo utatoboa?
Kwenye show ya Miss President tunasema you never know until you know.
Ndio. Ehe. Okay.
Kwa hivyo mimi najaribu yangu, najitolea mhanga, nafanya kazi, najibu maswali vile ambavyo tumeulizwa, na nimejitolea na nimeng'ang'ana, lakini judge ndio akona the final word, yeye ndo atakuwa akisema nani atabaki, nani ataenda. Lakini so far hiyo show imenijenga, imekuwa nzuri. Wakati wowote ambapo nitaondoka, mimi nitashukuru, kwani the benefits ambazo nimetoa kwenye hiyo show ya Miss President already nimeanza kuona matunda ya kuwa katika show kama hiyo ambayo inajenga wanawake na kuwatayarisha kwa uongozi nchini.
Maybe kabla tuende katika benefits, maybe tuambie what is your strategy? 12 wameenda na wewe si miongoni mwa 12, bado uko katika 36 ambao bado wamesalia katika show. Strategy yako ni gani jamani? Nini kinakukeep bado huko tu katika show ya Miss President?
Strategy yangu ni kwamba nimekuwa I'm just being myself. Napaza sauti yangu kama ambavyo nimekuwa nayo. Naongelelea mambo ambayo huku nje nimekuwa nikiongea kuyahusu. Na pia we are engaging with my fellow contestants, tunasikizana, na pia tuna relationship mzuri. Kwa hivyo, yeah.
Okay. Alright, umesema kwamba advantages kibao umezipokea katika show ya Miss President, imekujenga sana, imefungua akili yako sana.
Ndio.
Yani umeanza kuangalia vitu katika mtazamo tofauti. Maybe hizi advantages ni kama gani umezipata katika show?
Hii show ya Miss President imepata kuni expose kwa information na masomo, kama vile nimepata kusoma kuhusu policies, economic policies, food security. Yani inanipatia mawaidha ama inanipatia masomo ambayo huku nje sioni mahali pengine ambapo ningepata kupata information kama hiyo. Na bali na hayo, Miss President imepata kunikutanisha na watu ambao ni muhimu katika jamii la Kenya, watu ambao wanaweza kunisaidia kuendelea na career yangu ya politics, kuendelea na career yangu kwenye agriculture, watu ambao tunaweza fanya kazi pamoja. Na pia kuwa katika show kama hii, yani hiyo exposure, Inapopewa mtu kama mimi, msichana kutoka kijiji, kutoka Nyeri, tunashukuru, tunashukuru.
Umetaja agriculture, kwa hivyo ni kumaanisha taaluma yako ni katika masuala ya kilimo ama ni vipi? Profession yako ni gani?
Ndio, ndio.
Ehe.
Profession yangu ni katika teknolojia. Lakini mimi nafanya kazi na wakulima. Tuna non-profit organization ambayo inaitwa Mkulima Young.
Okay.
Tunafanya kazi na wakulima, tunawapea soko ambapo wanaweza kuuza bidhaa zao bila kupitia kwenye brokers. Tunawapea a direct platform ya kushikana na wauzaji directly ili wapate mapato yao na wapea faida ambazo zinafaa bila mtu kuwa hapo katikati anakula pesa kutoka kwa mapato yao.
Okay, kwa hivyo nyinyi mmekuja na ule mpango wa kuweka ma middlemen, cartels, brokers na kadhalika nje ya mkulima.
Au tunawaweka kando kwa sababu mkulima anafanya kazi mingi sana.
Okay. Ndio.
Mkulima ameanza kulima, ameanza kupanda, amewekeza pesa zake kwenye ukulima huo, alafu inapofika wakati ambapo anavuna mapato, unapata ya kwamba anayauza katika bei za kutupa, bei za chini sana, hazimfaidi.
Haimfaidi.
Lakini kuna mtu ambaye ako katikati ambaye hajafanya kazi ya ukulima, hajafanya kazi yote, hajaingia shambani, lakini anapata mapato ya juu kuliko mkulima. Na on the other end unapata kuwa mnunuzi, sisi ambao tunanunua sasa kwenye soko, tunanunua mapato ya mkulima katika bei ambayo iko juu sana. Na mkulima pia ameuza kwa bei ya chini sana. Kwa hivyo hapa katikati kuna mtu ambaye anapata benefits ambazo hazifai na si halali.
Okay. Anaitwa Njambi Mutahi, yaani yeye amesema kwamba ndio mtetezi wa wakulima. Unaifanyia ni initiative ambayo ni countrywide ama ni ya Nyeri tu peke yake?
Iko countrywide, hata si countrywide peke yake.
Worldwide.
Yes, worldwide.
Ehe.
Lakini sana sana tunafanya kazi sana na watu ambao wako Afrika Mashariki. Tuko na wakulima kutoka Tanzania, Uganda, lakini sana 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 tuko na wakulima wa Kenya. Hao ndo tunafanya kazi nao sana, lakini pia Afrika Mashariki tunafanya kazi pamoja.
So wote mnatafutia soko katika mazao yao ambao wamepanda.
Ndio.
Maybe wakulima kutoka Tanzania ni soko gani ambao mnatafutia, na hili soko ni mazao gani ambao mmetarget, na soko lao huwa ni wapi sana sana mwa position?
Mazao ambayo tuna target ni mazao yoyote ambayo mkulima ako nayo. In fact, hata equipment za agriculture watu wanapata kuziuza kwenye site yetu, kwenye platform yetu. Kwa hivyo sisi tuna target any farmer, kila mkulima, kila product ambayo ako nayo ailete kwenye platform yetu. Wakulima kutoka Tanzania pia tuko nao wengi ambao wanauza mapato yao. Sana sana kuna nyanya, kuna vitunguu, kuna mayai, bidhaa kama hizo, na pia kuna nafaka.
Let me tell you something, wacha ni understand kitu. Kwa hivyo nyinyi tu ni kuunganisha mkulima na soko, akauze mazao yake alipwe, kitu kama hicho.
Ndio. Ndio, ndio, na zaidi.
Kwa hivyo katika hii platform yenu kuna wakulima na at the same time pia kuko na wanunuzi. Ushaona?
Ndio, wako
Kwa hivyo mnunuzi akiona bidhaa fulani kwa mkulima fulani, kwa mfano kama yuko Uganda, Tanzania ama yuko Kenya, ana contact nyinyi ndio mnamcontact ama wanaongea katika mtandao tu?
wanaongea wao wenyewe, na sisi tuna advice kabla ucontact mkulima, do your due diligence, ufanye utafiti wako wewe mwenyewe, ndo upate kununua mazao ambayo ni legitimate.
Okay.
Na zaidi ya hayo tuna hadi extension services, tuna offer extension services kupitia social media. Kwa hivyo ukicontact Mkulima Young kama uko na shida pale shambani mwako, tutapata kukupa suluhu.
Hivi Njambi anafaidika namna gani na hii platform? Maanake ndio kazi ya Njambi. Njambi anafaidika kivipi? Ni nani anamlipa Njambi?
Njambi analipwa na kusaidia wakulima, kuwafaidi wakulima, kutoa kilio cha wakulima ambao wanauza bidhaa zao kwa bei za chini sana. Hayo ndo malipo yangu.
Okay. Tuende katika politics. Umesema pia politics.
Ndio.
Maanake Miss President wa last week ambao nilikuwa naye hapa hivi, kando na kuwa katika kipindi hiki cha Miss President ama katika shindano hili la Miss President, yeye pia bado anawania pia kiti cha ubunge katika eneo bunge la Kabete.
Ndio.
Pia unawania, kuna kiti chochote unakiania kwa hivi sasa? Ama unahusikana na siasa za hii 2022 direct maybe?
Kwa hivi sasa mimi siwanii kiti chochote, lakini kuna watu ambao ninawaunga mkono na kwa vile ninavyoweza nawaunga mkono kwenye kampeni zao. Lakini kwa sasa bado.
Okay.
Bado.
Kwa hivi sasa bado, kwa sababu ni watu ambao unaunga mkono katika kampeni kisiasa, bila shaka ni mtu ambao pia unafuatilizia matukio mbalimbali ya siasa hapa nchini Kenya. So far unaweza kusema kampeni ziko vipi, siasa zinaendeshwa namna gani? Tukija kuangalia ni only 11 days to election. Election itakuwa ni tarehe 9 mwezi huu wa 8. Unaiona namna gani? Unaweza kusema kivipi wewe kama Njambi?
Ningesema joto limepanda. Joto la kisiasa limepanda. Wanasiasa wanaona siku 11 zimebaki, kwa hivyo wana traverse the entire country kufanya kampeni zao round ya mwisho. Ningependa kusema kwamba kampeni kwa vile zinavyoendelezwa hii nchi, ningependa kulaumu kwamba hizi kampeni haziko favorable kwa vijana kama sisi. Mimi kama kijana kujitosa ulingoni ni ngumu sana, kwa sababu kampeni zimekuwa na bei ghali. There's a lot of money that is required to campaign in this country. And hiyo inamaliza fairness, kwa maana kuna watu ambao wako na ideas, kuna watu ambao wako na goodwill ya kufanya kazi, kufanyia Wakenya kazi, lakini wanapofika kwenye kampeni wanashindwa kuiendeleza.
Maybe nitajiuliza hapo, je, hapo utamlaumu mwanasiasa ama utamlaumu mwananchi? Maanake mwananchi vilevile pia anajua kwamba kuna huyu mwanasiasa ambaye anapatiana pesa, na mwananchi anajua kwamba kuna Njambi pahali fulani ambapo yuko na great ideas, yuko na good ideas, vile ambavyo maybe anaweza kubadilisha eneo la Nyeri, lakini unakuta bado atampatia kura maybe yule mwanasiasa ambaye anatoa pesa. Who is to blame here, Njambi?
Who is to blame here? Mimi ninge blame Wakenya wote, wanasiasa, Wakenya wanaopiga kura, kila mtu, sisi wote tuko responsible kwa janga hili ambalo limetupata la kuwa na elections ambazo ni very expensive na si issue based. Pili, civil organizations hatujapata kusikia sana kutoka kwao, kusikia wakifunza wanaopiga kura kuhusu nini wanafaa kuangalia kwenye kiongozi. Kwa hivyo we have a lot of new voters, the young people ambao wanapiga kura kwa mara ya kwanza, na hawa ni watu ambao hawajapewa information kuhusu nini wanafaa kuangalia wanapopiga kura. Kwa hivyo hiyo pia ni jambo ambalo limechangia kufika hapa ambapo tumefika.
Wakati tukifanya voter registration ilifanyika mara ya kwanza round 1, ambao IEBC target yao ilikuwa ni kitu kama maybe 4 million plus voters, lakini ikakuwa wakapata only maybe like 1.5 million. Round 2 pia vile vile pia ikakuwa pia hawakuweza kumeet target yao IEBC.
Ndio.
Na the people ambao walikuwa wako targeted bila shaka ni youth. Kwa hivyo youth hawakujitokelezea kuchukua zile kura, maanake walikuwa na target the new voters. Do you think kwamba youth maybe they care, maybe wanajali kuhusiana na siasa za hapa nchini Kenya, wanajali kuhusiana na uchaguzi? Do you think maybe they care nani atachaguliwa, nani atachaguliwa?
Mimi kama kijana kwenye hii nchi, mimi kwanza napiga kura kwa mara ya pili in this election. Naweza sema ya kwamba wana youth wengi, kwa maana nimekuwa nikiinteract na wao katika hiyo exercise ya IEBC ya kuwaregister, nilikuwa nimehusika. Ningependa kusema kwamba wana youth wengi wamekata tamaa, wanaona kana kwamba hatutapata viongozi ambao wanaweza kuwasaidia. Kwa hivyo hilo linachangia sana kupunguza their likelihood ya kuregister kama voters. Wamekata tamaa wengi wao. Na pia kuna ile pia interest, unapata kwamba wanasiasa hata messaging yao, hata vile wanavyojipackage, hawaeki wana youth, hawapei kipaumbele. Na unaona kwamba katika nchi Kenya, youth ndio the largest population. Hata the voters, wana youth ndio ambao wana make up the largest percentage. Kwa hivyo sasa ukipata kwamba wanasiasa hawapei kipaumbele, wana youth pia they sit back.
Okay, wameahidiwa sana na the promises hazikui fulfilled mpaka maybe they're giving up.
Ndio.
They wanaona why should we vote, na hata tukivote maybe nobody will take care of our issues na kadhalika na kadhalika. Ndio nataka kusema.
Ndio, ndo nataka kusema ya kwamba in the last election wana youth waliahidiwa mambo mengi ambayo yalikuwa yanaonekana ni mazuri. Lakini hapo tulipo kama nchi, ndio tunawapa credit, give credit where it's due. Kuna mambo ambayo yamefanyika ambayo yamefaidi wana youth. Lakini kwa kiwango kikubwa sana wana youth wameachwa nje. Economy venye imeenda imepanda, the most affected ni wana youth. Wale ambao hawana makazi, the most affected ni wana youth. Yaani shida zote ambazo ziko Kenya, Wana youth wanaaffectiwa zaidi.
Okay.
Ndio.
Anaitwa Njambi Mutahi, ni one of contestants ambao wako katika Miss President show hii ambayo huwa inakuja katika KTN every Thursday kuanzia saa 2 mpaka saa 3 pale vile. Wa 12 tayari wametoka katika show, yani wamechujwa katika show, kwa hivyo 36 remaining, na yeye ni miongoni ambao wamebakia pale katika show. Unaweza kumcheki leo Thursday pale kuanzia saa 2 mpaka saa 3 katika runinga yako ya KTN. Njambi, kwa hivi sasa ukija kuangalia kwamba kila Mkenya ukimuuliza atakwambia kwamba maisha yamekuwa magumu. Hivi majuzi topic ambayo inazungumziwa ni unga umepanda. Ushaona unga umepanda, mafuta ya kupika amepanda, mafuta vilevile pia kama vile fuel pia imepanda. To an extent unakuta kwamba serikali inakuja na measures kuweza kuona je, ni vipi ambapo maybe inaweza kuwanusuru wananchi hapa nchini Kenya. Ni hivi majuzi kwamba tumeshukisha unga utakuwa 100 na kadhalika na kadhalika. Wewe katika Miss President unagombea hiki kiti cha urais, kwa hivyo nakuongelesha kama rais, yani kwa hivi sasa katika kipindi hiki cha Miss President. Je, unafikiria ni kitu gani ambacho yamezungumzwa mengi, maybe ni kwa sababu gani maybe bei ya mahindi imepandwa? Kuna kulaumiwa kwa fertilizer, kuna kulaumiwa kwa corona, kuna kulaumiwa katika hali ya anga, kuna kiangazi na kadhalika, kuna kulaumiwa katika ufisadi maybe, yani mambo mengi, yani kuna there are a lot of reasons ambao Mkenya maybe hataki kujua. Kile kitu anataka Mkenya kuona tu ni bei ya unga ambayo imeshuka chini, inaweza kujikimu nyumbani na kulisha familia yake. We kwa mfano, wewe kama Njambi, wewe unafikiria maybe kulingana na research yako ni kitu gani ambacho kinafanya basic commodities hapa nchini Kenya kupanda kwa bei?
Mimi kama Miss President ningesema sababu ya kuwa na bei ya commodities, basic commodities imeenda juu ni kwamba production yetu kama nchi, yani uzalishaji wetu wa kilimo umeenda chini, umezorota, umeendelea kuzorota jinsi miaka inavyosonga. Na hili kitambo wakulima walikuwa wanalima, wana uzalishaji ambao wanatosha kujikimu, na pia wako na surplus ambayo wanaweza uza sokoni. Saa hii mambo yamebadilika, ya kwamba hata hiyo ya kujikimu si wakulima wengi ambao wanalima ya kujitosheleza. Na hii low production imeweza kuadresiwa na different candidates wameweza kuongea kuhusu jinsi wataongeza kilimo, lakini bado hatujafika hapo.
Labda kuna yule mgombea yote wa urais ambaye amekufurahisha vile, ambaye atatackle maybe historia ya kuhakikisha kwamba hizi bei zimepungua na kuhakikisha kwamba Mkenya hawezi complain kuhusiana na mahindi? Anybody ambaye ameconfuse, ameku convince, manake unajua wewe pia uko katika sekta ya elimu. Do you think kwamba kuna mtu yoyote ambaye yuko na that big idea, the great idea, vile ambavyo tunaweza kunusuru kilimo hapa nchini Kenya na kuhakikisha kwamba mkulima complain, mkulima ana complain about everything, maziwa, kahawa, chai, yani everything mkulima ana complain. Kuna mtu yote yuko na agenda mkulima maybe?
Ndio. Nimeweza kuwasikiza wagombea urais wote na wote wamezungumzia kuhusu kilimo na jinsi watakavyosaidia wakulima. Kwa mfano, mgombea rais ambaye anaitwa Raila Odinga ameongelelea kuhusu vile ambavyo wataboost agriculture, vile ambavyo wataleta innovation. Daktari William Ruto pia amezungumzia kuhusu vile atakavyo boost agriculture, ameongelelea kuhusu 30 billion ambayo ataiweka huko, ataiwekeza kwenye agriculture. Wote wako na promises zao, na hizi ni promises ambazo tulisikia pia 2013. Kwa hivyo mimi kama mwananchi nangoja kupata ideas ambazo ni za ubunifu, na ndo kwa maana nahimiza serikali iweze kuwa include vijana kwenye hii serikali kwa decision tables, kwa sababu wana njia za ubunifu ambazo tunaweza ku boost agriculture ili mkulima aweze kufanya uzalishaji wa kutosheleza.
Maybe hizi mbinu zao zote ambao nazizungumzia, is that the way to go? That is the only way ambayo tunaweza kurescue agriculture hapa nchini Kenya.
Ndio, agriculture tunaweza rescue kwa ubunifu peke yake. Innovation only can rescue us, kwa sababu ukiangalia Kenya ukilinganisha na nchi zingine za Ulaya, unapata ya kwamba sisi agriculture yetu bado iko in ancient times, bado tunatumia tools, bado tunatumia methods ambazo ni za kitambo. Watu wengine wameadvance.
Tuko kwa jembe bado, tuko kwa panga.
Ndio, wengine wanatengeneza hadi mbegu ambayo itasuit mchanga wao. Sisi bado tunapanda mbegu ya We are not considering, we are not very careful to detail kuhakikisha kwamba mbegu ambazo tunapanda ni mbegu ambazo zitaresist pests zenye ziko huku, ni mbegu ambazo zina fit soils zetu na ni mbegu ambazo zitaweza kukithiri hali ya anga yetu ya.
Tunahitaji kuinvest more katika technology as far as agriculture is concerned.
Ndio.
Wewe ni rais kwa hivi sasa, ni naongea na mheshimiwa rais katika Miss President pale vile. Kwa hivyo mawazo yako yote unafikiria Kikenya, mawazo yako yote unafikiria kiraisi. Na tumai uko na manifesto yako. Uko na manifesto yako kwa hivi sasa.
Ndio. Ah, ndio.
Maybe manifesto yako inazungumza nini? What is your plan as far as agriculture is concerned katika manifesto yako?
Manifesto yangu, as far as agriculture is concerned, tunaongeza uzalishaji kwa kutumia teknolojia kama nilivyo explain. Pili, tuna ensure that tunafanya value addition ya hizi products. Unapata ya kwamba mkulima, kama nilivyo explain before, mkulima analipa bei, anauza mazao yake kwa bei ya chini kwa sababu anayauza yakiwa raw tu hivyo. Kama ni nyanya anauza nyanya, kama ni viazi anauza viazi. Lakini tunapo invest in value addition, mkulima ataweza kupata mapato ya juu zaidi kwa sababu anauza kitu ambacho ame add value tu. Kama ni njugu analima, anatengeneza peanut butter, akiuza peanut butter ataiuza kwa bei ya juu.
Kwa bei ya juu.
Kwa hivyo manifesto yangu itaangalia sana value addition. Na pia kuangalia mambo ya consumers. Tutaongeza, tupate kuongeza malipo ya vitu ambavyo vinakuja kutoka nje ya nchi, vitu ambavyo sisi wenyewe tunaweza kuvitengeneza. Kwa mfano, kwa nini tuna import mahindi kutoka nje ya nchi ilhali tuko na uwezo wa kulima mahindi nchini Kenya? Tunapoweka effort maybe kusubsidize input products, we can have more production instead of importing. Therefore, manifesto yangu ni kuensure that tuna empower Mkenya kuweza kujiproducia, asipate kuwa ana import vitu ambavyo yeye mwenyewe anaweza toa kama sukari, kama unga, kama mahindi, kama unga wa ngano na vitu kama hivyo, na mafuta pia.
Okay. Wewe unadhani kwa hivi sasa unakuta kwamba there's high cost of living.
Ndio.
Na high cost of living unakuta kwamba both men and women, they are talking about it.
Yes.
Do you think kwamba maybe wanakuwa affected differently ama wanakuwa affected equally?
High cost of living haiaffect Wakenya wote equally. Youth and women wanapata kusuffer, they are suffering more than the men in the country. Unapata ya kwamba asilimia 32, unapata ya kwamba wanawake hii nchi they are earning 32% less than the men in the country. Kwa hivyo bei ya chakula inapopanda, huyu ni mtu ambaye in the first place alikuwa ana struggle kuweza kujikimu, halafu bei sasa imepanda. Kama alikuwa na struggle initially, atashindwa kabisa kujimudu na kununua chakula. So unapata kwamba wanawake hawana access to agricultural land, they have no wako na limited access to economic activities. For example, hii Kenya mzima unavyoiona, hizi ploti zote ambazo watu wanamiliki, una imagine ya kwamba ni asilimia 1 peke yake ambayo inamilikiwa na wanawake. Lakini ukikuja kwa watu ambao wana practice agriculture, wanawake wana provide asilimia 75 ya labor in agriculture. Kwa hivyo hawa watu wanafanya kazi kwa shamba ambazo si zao. Kwa hivyo hata ikikuja ku make decisions kuhusu shamba, tutakuza nini, tutauza wapi, nini, hawako involved, kwa maana wanafanya kazi kwa shamba ambazo si zao na hawana access to those decisions. Kwa hivyo unapata kwamba wanawake wako chini in terms of poverty. Poverty ina affect women more. Kwa hivyo when the cost of living inaenda juu, pia mwanamke anaathirika zaidi kuliko mwanamume mwenzake.
So the cost of living affect mwanamke sana hapa nchini Kenya.
Ndio.
Anaitwa Njambi Mutahi ambaye huyu ni mmoja wa contestants ambao wako katika hili shindano la Miss President ambao wamesalia 36 na ni mmoja wao ngangari. Anasema kwamba idea yake kubwa ni kuhakikisha kwamba kilimo kimeweza kuboreshwa hapa nchini Kenya na kuhakikisha kwamba tunaleta zile njia za teknolojia kuhakikisha kwamba tuna improve kilimo zaidi na kilimo kitulipe zaidi na kiweze kutulisha zaidi na kiweze kutukimu zaidi. Bado tuko na Njambi Mutahi. Njambi, Mkenya kile kitu anataka kuona ni pesa mfukoni.
Yes. Ndio.
Mkenya kile kitu anataka kuona ni maybe kazi ipatikane.
Ndio.
Mkenya kile kitu anataka kuona ni maisha yake yabadilike kidogo na aache kulalamika. Maanake Mkenya kila saa analalamika, mambo ni mabaya, sina kitu, ni kugumu, ni kunoma, ni kulonzero na kadhalika na kadhalika. Na kwa hivi sasa kuna promises left, right and center.
Ndio.
Manifestos tumeziona left, right and centers, manifestos na kadhalika. Kila mtu katika manifesto yake anaangazia je vile ambapo atabadilisha maisha Mkenya na kuhakikisha kwamba ajira zimepatikana hapa nchini Kenya, kazi zimepatikana hapa nchini Kenya na kadhalika. Maybe kuangalia katika miungano miwili, muungano wa Azimio na muungano wa Kenya Kwanza. Je, kuna ule muungano according to you, according to your opinion, ambao uko na practical plan, practical way and practical strategy, the way itaweza kuimprove maisha Mkenya hapa nchini Kenya? Kuna ule amekuconvince labda, Njambi?
Kama mpiga kura, najua mtu ambaye nitapigia kura na kura yangu ni siri, lakini zaidi ya hayo nimesikiza manifesto zote ambazo zimeletwa mbele yetu. Unasikia ya kwamba kuna wagombea wa urais ambao wanatuambia ya kwamba wataweka pesa katika kilimo, wataweka pesa katika cost of living, kuipunguza subsidies, stimuli and all that. Na kuna wale ambao wameongelelea maybe mechanization ya agriculture, industrialization, na hizo manifesto ni manifesto ambazo zote zinanishika. They are attractive, ya kwamba ni they are good promises, na ni promises ambazo ningependa kuona ziki follow through, lakini kuna gap ya kwamba hizi promises ni promises kama zile tulikuwa nazo 2013. Hakuna difference kubwa sana.
Okay.
So mimi kama kijana, mimi kama mwanamke hii nchi, ningependa sana hizi manifesto zikuwe more practical. Ukisema ya kwamba utaweka pesa, utaongeza pesa kwenye, for example, hii department ya agriculture, utaongeza pesa kwenye industrialization. Tumetumia pesa miaka 10 iliyopita, tumetumia pesa, tumeinvest katika hizo industries, lakini bado hizi mashida bado zinatu affect. Kwa hivyo ningependa kuona manifesto zikiwa more practical, na hilo jambo sijaliona, na natarajia sana serikali itakayoingia ili natarajia sana tutaweza kufanya kazi pamoja ili tuweze ku fine tune hizi manifesto zikuwe more practical, ambazo zina address more key issues, especially to the basic grounds.
Umeongea kwamba it's just theory, manifesto hizi tu ni theory tu, lakini theory huwa inafaa kuwa na practical pale vile, maybe ndio tuweze kujua hali halisi na ukweli wa hizi manifesto.
Ndio.
Unaongea ni kana kwamba uko na plan, how can you how yani Njambi anaweza kuifanya namna gani kuwe practical, for example?
For example, mimi kama kijana naona ya kwamba tumekosa ajira. Sisi kama vijana wenye tunaishi hii nchi tumekosa ajira, lakini at the same time unaangalia sisi ni a developing third world country, ni nchi ambayo iko na mashida mingi sana, na mashida tunasema mashida ni opportunities ya kutengeneza pesa. Entrepreneurs wanajua hilo. Kwa hivyo unaona kuna disconnect, kuna mashida mingi na kuna watu ambao hawana ajira. Hatuna industries, kuna watu ambao hawana ajira. Hatujitoshelezi kwa uzalishaji wetu, na pia kuna watu ambao hawana ajira. Kwa hivyo mimi ningekuwa rais, ningetaka kuona hii disconnect ikuwe fixed. Tunapoangalia haya mashida yetu na tunapojaribu kutafuta suluhu kwa haya mashida, tutakuwa tumesuluhisha shida la kutokuwa na employment. We need to get more young people into production.
Okay.
Yeah.
Alright. Tuesday kumekuwa na presidential debate kwa wale watu ambao wanania kiti cha urais hapa nchini Kenya, na bila shaka wote wanne walioalikwa, lakini wawili hawakwenda. Alikwenda pale alikuwa ni Mheshimiwa Waihiga na Mheshimiwa Daktari William Ruto, naibu wa rais. Maybe kuna yote ambaye aliconvince, kuna wale ambao walisema ni ukweli. Kuna mtu ambaye yuko na plan na ideas how to develop and improve this country. Did you like vile walijibu maswali? Walikuconvince wewe maybe kama Njambi Mutahi?
Lilikuwa jambo la kuhuzunisha kwa maana mimi ni debater, mimi ni mtu ambaye napenda debate sana. Lakini sasa hakukuwa na debate, ilikuwa interview jameni. Mimi nilikuwa na expect watakuwa na debate, wakuje wote wawili watuambie vile wanavyotaka tuweze kuwasawazisha wakiwa hapo kwenye stage. Lakini hatukupata hiyo opportunity. Kwa hivyo ilikuwa tu chance ya kusikiza mtu kwenye rally ama mtu akiulizwa maswali.
Ah, mimi sikutosheleka na hiyo debate.
Were you disappointed?
Yes, I was. I was. I really was. I expected more. Yeah, and I expected them to debate in a way that sisi tutakuwa na hiyo opportunity ya kukuwa convinced. Lakini sasa mtu mmoja anaposimama pale, anaulizwa maswali, anakuwa defensive. Hakuna conviction ambayo iko hapo. Mtu alitoka kama vile alivyoingia.
Thank you very much, Njambi.
Yeah.
Takia kila la heri and all the best katika hili shindano la Miss President.
Asante.